Eka 4496, na chanzo cha fedha cha mradi huu ni fedha za serikali kupitia fedha za Uviko, na unatekelezwa na mkandarasi Jusa Transport and Construction Company Limited ya Tunduma, na ni mkataba wa miezi 6. Umeanza tarehe 1 mwezi wa pili 2022 na utakamilika tarehe 1 mwezi wa 7 2022. Gharama za mradi mpaka sasa, mradi huu utakuwa na gharama ya shilingi milioni 358,346,907 na senti 60, na mpaka sasa tumeshamlipa mkandarasi advance payment ya shilingi milioni 53. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kutekelezwa kulingana na mkataba, kuna ujenzi wa tenki lenye nguzo ya mita 9 na ujazo wa lita 50,000 kijiji cha Kambarage, lakini pia tuna ujenzi wa tenki la lita 100,000 ambalo ni la chini kijiji cha Mbala ambalo tumetoka kuliona pale. Lakini pia kutakuwa kuna ujenzi wa vituo 10 vya maji, vituo 5 ni Mbala, vituo 5 Kambarage, pamoja na ujenzi wa nyumba 2 za pampu, nyumba moja Mbala, nyumba moja Kambarage. Na kazi zilizofanyika mpaka sasa, tumeanza kujenga ujenzi wa tenki la chini hili la Mbala la lita 100,000. Ujenzi unaendelea na mpaka sasa kuta umefikia mita 1.7 kutoka usawa wa ardhi. Ujenzi wa pump house, yani kibanda cha pump iko hapo ambao umefikia almost 68%, na ukivalue ujenzi mzima kwa sasa hivi umefika 30% kwa maana ya Mbala na hapa na Kambarage. Kwa maana Kambarage bado tulishindwa kuanza kufika kwa sababu barabara ilikuwa sio rafiki kwa watu kuweza kuingia kule kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo tukaanza hapa Mbala. Thamani ya kazi ambazo zimefanyika mpaka sasa milioni 53,752,000, na fedha zilizolipwa ni fedha milioni 53, kwa maana tuna raise IPC inaenda wizarani, yani tunailipa. Kwa hiyo tumeshalipa milioni 53. Na kiasi cha fedha ambacho kinadaiwa ili kukamilisha mradi huu ni milioni 442. Mradi upo kwenye hatua za ujenzi kama ambavyo tumeuona. Mafanikio ya mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatoa ajira kwa vijana, kwa mama ntilie na of course hata vibarua. Changamoto ya mradi mpaka sasa ilikuwa ni changamoto ya barabara kuweza kufika kijiji cha Kambarage, lakini sasa hivi hali imeimarika na mkandarasi ameshaanza kupeleka material kwa ajili ya kuanza ujenzi kule. Manufaa ya mradi kama ambavyo nimesema ni swala la ujenzi wa mafundi, ajira, vibarua pamoja na mama ntilie. Mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima, tunaomba utembelee mradi wetu wa maji wa Mbala Kambarage tukianzia hapa kijiji cha Mbala.
Kwa kuwa leo umefika Mbala na wananchi wanatuona, pamesomwa hapa taarifa kwamba kutakuwa na BP, maanake vile vituo vya maji 10 katika mradi huu wa milioni 500 na kitu. Vituo 5 kijiji cha Mbala kama ulivyokiona na vituo 5 kijiji cha Kambarage. Lakini kwa kuwa leo umefika Mbala na mimi nipo na kijiji cha Mbala ni kikubwa kuliko kijiji cha Kambarage, naomba mimi binafsi nikuongezee 800,000 tuweze kuongeza BP moja kijiji kiziwe 6. CCM oye! Si kama mmenielewa wananchi? Gharama moja kujenga kituo cha maji ni 800,000.
Hiyo BP wafafanulie.
Vituo vya uchotaji wa maji, mmenielewa eh? Hiki hamtakiona tena. Hapa tunajenga tanki kubwa. Maji yatakuwa yanatoka kwenye tanki kule, alafu yanaanza kuseleleka kuja kwenye vituo vya maji. Sasa vile vya kuchota vitakuwa vina bomba mbili, upande huu na upande huu. Kwa hiyo ninyi hapa Mbala, serikali imewapatia zawadi ya vituo 5. Sasa kijiji hiki ni kipana kwa kuendea urefu. Vituo 5 naona kama vile havitosheke, lakini serikali ilivyopima vinaona vinatosha kwa idadi ya watu waliopo. Mimi kama mbunge wenu, kwa sababu mnanichaguaga kila mwaka, naongeza kwa gharama zangu shilingi 800,000 mpate vituo vingapi? 6. Baada hapo, mwenyekiti, naomba uendelee na ratiba yako.
Mama Samia oye! Oye! Mwenyekiti wa mkoa oye! Oye! Papa Mlugo oye! Oye! DC oye! Oye! Mwenyekiti wa chama wilaya oye! Oye! Kamati ya siasa oye! Oye! Kuipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini nisiishie tu hapo, niwashukuru sana viongozi wote wa wilaya hii ya Songwe kwa usimamizi mzuri ambao wanaofanya. Lakini ni mshukuru sana Papa Mlugo, Mheshimiwa mbunge wenu, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana kuwa na mbunge wa aina yake, kwa sababu anabeba shida zenu zote, anazipeleka kunakostahili na wale wanazijua. Ndio maana unaona mambo haya yanakuja. Mbunge oye! Oye! Ndugu zangu, uongozi wa nchi yetu ni uongozi wa uwakilishi. Hatuwezi wote sisi tukaenda bungeni. Kwa hiyo Mlugo hapa ni mwananchi namba moja ambaye nyinyi mmemchagua kwamba wewe bwana utatupelekea shida zetu mbalimbali bungeni, kwenye taasisi mbalimbali ili ziweze kutusaidia. Na kazi anafanya vizuri sana, tumpigie makofi. Lakini tumpigie makofi tena kwa kutoa shilingi 800,000 kwa ajili ya DP moja. Na hiyo DP mimi nilikuwa nafikiri kama wananchi na nyinyi mngejikusanya mweke prepaid machine, mnaleta watu ile mashine ya kuchotea maji ile malipo kabla, yaani unatumbukiza unapata vihela, ili kijiji kinapozidi kupanuka kale kwa mfuko kilikuwa kanazidi kuongeza tu DP kulingana na, kwa sababu mara nyingi hizi huduma hizi kamati zetu za kukusanya fedha za maji tunaingia mgogoro kwa sababu hatujatengeneza mfumo mzuri sana wa mtu anafika anaweka shilingi 100 anapata maji hivyo, ili tuendelee kulea miradi yetu hii. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Mradi huu uko bado uko kwenye ujenzi. Kwa hiyo hapa ulipofikia sisi tumeuona na tuahidi kwamba utakapokuwa umekamilika tutakuja tuone haya maelezo mlioeleza kama kweli yamefikia mahali pake. Haya ndugu zangu, mambo yote haya yanafanyika kwa sababu ya sera za CCM. Mama Samia Suluhu Hassan ndio mwenyekiti wa chama na ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipopata pesa za Uviko zile trilioni 1 na milioni 300, nchi zingine hazijaonekana kwenye maisha ya watu namna hii. Rais wetu sisi akawa mbunifu, akasema baada ya kuweka semina, kununua magari ya kutembea, akasema hapana, tuende kwenye vyanzo vya Uviko vyenyewe, tupeleke zile hela zikafanye mambo kule, ingawa nchi ilikuwa na mipango yake inayoendelea. Wakasema nini kinasababisha msongamano wa watu? Watu wanapatikana mashuleni na hospitali. Mashuleni ameongeza madarasa. Mama Samia we akasema maji kwenye Uviko yanatakiwa watu kunawa mikono, maji safi na nini. Kapeleka hizi hela kwenye miradi ya maji, ameenda amezipeleka kwenye miradi ya maji. Kwa hiyo hata Uviko sije kuwepo, maji sisi tunahitaji, sio? Sasa yeye kapiga ndege wawili kwa jua hili, tume ubunifu hali ya juu sana. Akaenda kwenye afya huko, kwenye mabarabara huko, wagonjwa wetu hawafiki kwa haraka, akapeleka pesa barabarani. Sasa hivi kuna mashine kila kanda, ana mpango wake, azilete kila kanda mashine za kuchimba maji. Mama Samia we, CCM oye! Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuona pesa zilizokuja zinafanya kazi inayoonekana. Sasa nini wajibu wenu nyinyi kama wananchi? Wajibu wenu nyinyi wananchi, namba moja, mshiriki kikamilifu katika shughuli zote za maendeleo ambazo zinakuja zimeambatana na hii miradi. Kuna sehemu fulani kuna kazi za wananchi, zingine mnalipwa, zingine hamlipwi. Kama mchango wenu mnatakiwa mjitolee. Lakini wajibu mwingine wa pili ni kutunza miundombinu hii isiharibiwe na wenzenu waharibifu. Tumetoka pale mjini, injinia anatuambia baadhi ya alama za barabarani zinaibwa na wananchi. Sasa hii si sawa. Sisi wananchi tuwe walinzi namba moja. Anaweza kaja mtu hapa akachana bomba hili hapa, anataka kutengeneza bangili, wanatengeneza bangili za kuvaa mkononi. Ninyi mkimkuta huyo ni adui yenu namba moja. Wananchi oye! Lakini kazi nyingine ya tatu ni kuombea viongozi wenu hawa maisha marefu, kwa sababu kazi wanayofanya kwa niaba yenu ni kazi kubwa.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye jimbo langu la Songwe nimepata kama milioni 500 na kitu hivi kwa ajili ya fedha za tozo, na hizo fedha zote zimeelekezwa kwa mradi ya maji.
Nimepata of course kwenye mashule, kwenye miradi mingine ya afya na nini, lakini kwenye upande wa maji tumepata fedha ambazo miradi inakwenda kujengwa kwenye vijiji viwili. Kijiji cha Mbala ambapo nipo hapa tayari kisima kimeshachimbwa na maji yanatoka, na tumetoka kukagua mradi pale huko kwenye asilimia 25 na kijiji cha Kambarage. Kwa hiyo nipo hapa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniwezesha. Kijiji kilikuwa kina maji kabisa miaka yote toka kimeanzishwa, pamoja na kijiji cha Mbala. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Si hivyo tu, nimepata vile vile milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami wa kilomita 1 katika mji wa Mkwajuni. Kwa hiyo mwaka jana nilipata, tumejenga tayari na mmeenda kuona lami imeisha, na mwaka huu vile vile nimepata na mkandarasi anaendelea. Nadhani mpaka tarehe 10 mwezi wa 4 barabara ya lami ya awamu ya pili itakuwa imeshakamilika, maana ile eneo na kilomita 2 za lami katika kuupendezesha mji wa Mkwajuni. Tunataka mji wa Mkwajuni upendeze, iwe kama yani ipite paka na mji wa Vwawa. Ndio malengo yangu.